Tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo watu watano wamefariki dunia huku wengine wanane wakiwachwa kuuguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Nakuru baada ya ajali mbaya barabarani iliyotokea eneo la Salgaa katika kaunti ya Nakuru. Ajali hiyo ilihusisha matatu ya abiria 18 ya Crossroads Sacco na lori kwenye barabara ya Nakuru kwenda Eldoret. Na kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi, polisi wako mbioni kumtafuta dereva wa lori ambaye alitoroka baada ya tukio hilo. Vilevile, afisa mkuu wa utabibu katika hospitali ya Nakuru Level 5 amethibitisha kuwa watu 7 wanauguza katika taasisi hiyo, ingawa dereva wa matatu alitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Watu watano waliofariki ni wanawake wanne na mwanaume mmoja na miili yao imehifadhiwa katika makafani ya Nakuru Annex.
Na they collide, ilikutana. Sisi wote tulikuwa tunaenda mazishi. Yeah, in fact it was a church, so tulikuwa tunaenda kusindikiza baba wetu.
I can confirm today early hours around 4 a.m. we received a total of 8 patients from the Nkata RTA. So of the 8 patients, we were able to treat and discharge 1 patient home who happens to be the driver. The other 7 patients, they are stable. 4 of them had fractures, 2 had cuts on the head, but all patients are stable. We've taken 2 to theater for fixing of the fractures, and we expect at the end of the day we might be discharging, transferring them to St. Luke as per the request of the church.